Moja kati ya njia ambazo wanatumia wanawake wengi kupunguza kitambi pamoja na nyama uzembe ni hizi ambazo nitaenda kuzitaja hapa. Njia ya kwanza, kutumia mkanda. Njia hii sio sahihi. Huwezi ukatumia mkanda ukabana tumbo kwa muda mrefu ukadai kuwa unaweza ukapunguza kitambi. Lakini njia ya pili ni njia ambayo wanatumia wanawake wengi, njia za kutumia dawa za kuharisha. Dawa za kuharisha, kwanza hii njia sio sahihi na ina madhara makubwa. Njia hii sio sahihi wala sio salama kwa afya ya binadamu. Njia ya tatu ni njia ambayo ya kushinda na njaa. Nilikuwa nimepata malalamiko mengi sana ya watu ambao wenye vitambi vikubwa pamoja na nyama uzembe wana vidonda vya tumbo. Yote hupelekea hii njia husababisha mtu kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hii njia sio sahihi, na programu bora ambayo itakusaidia wewe kupunguza kitambi au kuondoa nyama uzembe kiurahisi zaidi, tena bila madhara yoyote.